Ako na mobile phone. Ni ukweli? Hiyo mobile phone iko na application ya kuregister watu kwa SHA. Within our department, where is Ambrose? We have an IT coordinator. Through the registration and coordination with Ambrose here, every of our 100 facilities have a pad, an iPad like the one Ambrose is holding here. Your Excellency, I think we can give one iPad to His Excellency, aione aiangalie. Every of our dispensaries iko na hiyo iPad. Hiyo iPad iko na SIM card, iko na airtime na iko na hiyo app ya SHA registration. Sasa vile tunataka kufanya ni ninyi kama CHPs mna assist watu kwa nyumba kuregister, si ni ukweli? And you are doing very well. 500,000 is not a joke. And you've done that in about 3 weeks. So I am sure within a month you will get the 2 million people. Now, when you get a problem registering someone, or when you are not able to reach everywhere you want to go in a day, tuma message kwa watu wako, waambie waende kwa nearest health facility. Hiyo iPad iko hapo, iko na the same information that you have. If you have a problem, they can solve it for you. If you are not able to register because of airtime and something, don't lose that person. Mtume kwa facility. Na tumewasikia, mimi na CEC na His Excellency tumesikia kwamba mmesema mnataka CHP desk kwa hospitali. That one, consider it done. We are going to take it, we are going to set it. Na hiyo CHP desk tutatransfer hizi laptop, hizi iPod kwao, so that hata hii iPad itakuwa kwa mikono ya CHP, lakini ndani ya hospitali. Tukifanya hivyo wenzangu, let's bring UHC coverage to Kiambu and let's be the first county in this country to have all the people registered. Tumesikizana? All the people registered in a week is possible. All I need is you to register 10 people. You are 3,000. If you register 10 people each, we'll have 3 million people. We'll have registered even our neighbors. And that is a target for today. Thank you, Excellency. Give me this chance to welcome my CEC, Dr. Maina. Asante sana.
Your Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi, Your Excellency Deputy Governor Madam Kirika, all protocols observed. Mimi ndio waziri na nataka kuchukua hii nafasi, dakika kidogo sana. Number one, I want to recognize my fellow waziri who is here. Anaitwa Waziri Mwenda, ndiye anashughulika na mambo ya barabara na mambo ya transport. Asalamie tu, ainue tu mkono amsalamie. Huyo ni waziri, mpigieni makofi. Ni waziri mwenzangu. Kaa chini. Your Excellency, this is a very great day. Hii ni siku mzuri sana sababu kabla ukuje, Your Excellency, kulikuwa na mazungumzo ilikuwa inaendelea hapa na hawa CHP. Tumeongea sana na kuna mambo wametaja ambao wanapitia katika kazi zao, na ile nimepata, Your Excellency, ni kwamba nitahitaji kuorganize another meeting na hawa, ndio zile mambo nimesikia mkitaja ni vizuri, sababu ingine hata sisi hatuelewi na hatujui, lakini pia mkituletea maneno pia nyinyi ndio mko na solution, nyinyi ndio mko na answer. Mmesikia kama hiyo ya help desk ni kitu rahisi na mmeambiwa it's done, because hata sisi tukiwa pale tumeona hiyo help desk itatusaidia. So nyinyi pia ndio mko na solution. So Your Excellency, utaniruhusu nitaweza kualika wakati mwingine, sababu hawa ndio madaktari. The direction that we are going right now, Your Excellency, it is very expensive to treat people in hospitals.
For conditions and diseases that can easily be prevented and avoided. So we will need to shift our resources now zikuje mashinani. Kuzuia ni mzuri kuliko kuponya. Kwa hivyo, Your Excellency, that is the direction that the department is taking. Without, sitaki kuongea sana, nataka Your Excellency uniruhusu. Naona kuna waheshimiwa wako hapa, nataka kualika mmoja wao, Mheshimiwa Boro, akuje ndio aweze kuwajulisha waheshimiwa wale wako hapa na tuendelee. Mheshimiwa Boro, mpigeni makofi.
Asante sana waziri. Your Excellency Governor Kimani Wamatangi, Deputy Governor na CHP Ngai nĩ mwega. Atambũrũkie guoko ngeithie guo. God is good. Wana CHP hoye, mmefurahia kabisa kabisa. Governor Wamatangi, nitasema tu jambo moja. Hawa wana CHP, Your Excellency, wanajua mashinani yote. Niguo kana tiguo? Kwa sababu hawa watu wanatembea usiku na mchana. Na ningetaka niwaulize swali moja. Ground kuhana atia? Nĩ kwega? Ti kwega? Ĩ ground ya gavana nĩ njega? Ya gavana nĩ njega? Ĩyo nĩyo tũrarĩrĩria ũhoro wa. Na gavana, mimi ningetaka nikushukuru kwa sababu hiyo jibu ambayo hawa watu wametupatia ni jibu ya ukweli. Hawa watu CHP ni watu wa kujituma, kweli ama sio ukweli? Na ile kazi ambayo nyinyi watu mnafanya tutingihota kumuriha. Lakini gavana, sisi kama bunge kule kwa bunge, ukitaka tukuongezee pesa ndio hawa watu wapate, tuko tayari. Gavana, hiyo bill ambayo hawa CHP wamesema, sisi kama bunge ya Kiambu County Assembly, hata ikiwa tayari kesho tutaketi tuipitishe. Gavana, ya mwisho kabisa, mimi ninaomba hawa watu wa CHP tusikizane. Wana CHP hoye, tusikizane kitu moja, si ni kweli? Nyinyi ndio mnafanya ile kazi ngumu kule mashinani. Gavana, mimi naomba utume hawa watu watusaidie kulinda hospitali zetu. Niguo kana tiguo? Gavana, mimi ninajua unafanya kazi ngumu ya kupeleka dawa kwa hospitali, lakini gavana, mimi ninakuomba wacha dawa ziache kufichwa, dawa ziwekwe wazi. Niguo kana tiguo? Wacha gavana, tumalize mambo ya store kwa mahospitali. Dawa zote zikikuja ziwekwe wazi, kila mtu akienda kwa pharmacy azione. Niguo kana tiguo? Gavana, tumetembea na wewe na cha kustaajabisha, unaenda kwa store unapata imejaa dawa, lakini ukienda pale kwa chemist ama pale kwa pharmacy, store hakuna, that is pharmacy haina. Niguo kana tiguo? Nimuonaga ũguo? Tunine store, dawa ciothe ciĩkĩrwo harĩa pharmacy, kila mtu azio. Na gavana akiwatuma kazi mulinde, mtalinda kabisa kabisa, kwa sababu gavana, mimi ninajua dawa umepeleka kwa hospitali, lakini hako kakatel kutoa dawa kwa store kupeleka kwa pharmacy, watu wetu wanazidi kuumia. Na mimi ndio ninaomba kwa heshima gavana, leo pea hawa watu hiyo kazi, kwa sababu ni aibu sana dawa zinapelekwa, lakini wagonjwa wetu wakienda kule hawazipa. Gavana, ya mwisho kabisa, hawa watu umesikia vile wamesema ground yako iko, na ni kweli ground yako iko sawa, kwa sababu gavana, mimi ninasema na mimi hukuambia kama rafiki yako, chema cha jiuza kibaya chafanya nini? Chema cha jiuza kibaya chafanya nini? Kwa hivyo gavana, wewe zidi kuhudumia watu wa Kiambu, na sisi tunakuahidi Kwa sababu hawa watu hata vile nyuso zao ziko. Gavana wa mbere ni amwitire, ĩ wa kerĩ, ĩ wa gatatũ, ũyũ nĩwe wa mbere kũmwĩta haha na mwĩta thigũkũ tokorwo hakĩrĩ o kaũndũ kangĩ. Kwa hivyo gavana, kwa ruhusa yako leo, wana CHP hoye! Kwa hivyo gavana, leo tuko na wajumbe wenzangu, nĩtũkoragwo tũrĩ aingĩ, nĩtũkoragwo tũrĩ aingĩ tũrutaga wĩra na gavana, nĩtũhĩtagia. MC afanye kazi na gavana kabisa kabisa. Mmepeana ruhusa MC afanye kazi na gavana. Kwa hivyo gavana, sisi kama MCAs tuko tayari kufanya kazi na wewe. Niko na Mheshimiwa Mwaura karibu, useme jambo moja pia Mheshimiwa Moses, na mwagicoka kuria muciĩ mumenye nĩ tũmwendete, nĩguo kana tiguo? Na mũgĩthondeka arwaru mũkamera Wamatangi nĩ wa Ngai, nĩguo kana tiguo? Na mũkũririkana hau ona ũkĩmũthima cukari waigua ti wa Wamatangi ũkamwĩra Wamatangi nĩ wa Ngai. Na kĩrĩa gavana kĩangenia andũ aya atĩ metagwo andũ a Wamatangi, nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Nĩ mũconokaga? Ithe mũtiretia gwĩtwo andũ a Wamata. Kwa hivyo gavana, hawa watu ukiona vile wanasema ni ukweli. Kwa hivyo karibu mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwaura. Your Excellency Governor Kimani Wamatangi and Your Excellency the Deputy Governor Madam Kirika, Waziri wa mahospitali na waziri wa barabara, chief officers, waheshimiwa na wafanyikazi wote wa county, hamjambo. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwaura David na nimetoka huko upande wa Kiambaa County, Ndenderu Ward. Na najua wengi mnanifahamu kwa sababu mimi ni mtu wa kuingia kidogo kwa media kidogo, napiga siasa. Mimi ni MCA pale Ndenderu na ningetaka kushukuru governor kwa sababu ya kuwaleta pamoja na kuhakikisha kwamba mnafanya kazi pamoja. Governor, nataka kushukuru kwa sababu hawa ni watu wa maana sana. Niko na nyanya yangu ako almost 100 years. Na kuna mama mmoja pale ningetaka asimame pale, Wangaruya, huyo ndiye anarida hapo kwangu. Na ni mama mzuri sana kwa kijiji. She is my neighbor. Gavana, ukitaka kujua mambo yangu, historia yangu, huyo muone. Atakwambia mpaka nikiwa kaka kadogo nilikuwa na behave namna gani. She is my neighbor. Na wanafanya kazi mzuri sana. Wakati wa COVID, gavana, mimi nilikuwa nimepigwa na COVID. Nilikuwa nimegojeka. Na nakumbuka I lost my cousin. She was a teacher. 40 years, alikuwa na 40 years, Rosemary. May God rest her soul in peace. Na tulikuwa tunapendana sana na Rosemary. Na nakumbuka Mrs. Garuya ndiye alikuwa anatushughulikia nyumbani kwetu. Yeye ndiye alileta madaktari wa kupima familia mzima. Na wakati tulipimwa, mimi nikapatikana hata mimi niko na COVID. Na mimi nilipata COVID huko Aga Khan Hospital wakati nilikuwa nimepeleka Rosemary. Nikifikiria Rosemary yeye ndiye amezidiwa na mimi nikaipata. And hawa watu governor wana risk sana. Because magonjwa yenye iko pale kwa vijiji ni very contagious, si ndio? They risk a lot. Mimi siwezi kuwa daktari kwa sababu najipenda kidogo, lakini nyinyi, mimi nawatolea kofia. Ndio unaona hata nimeacha kofia yangu pale. Yeah? You are doing a very good job. Na muendelee hivyo hivyo kufanya hiyo kazi, si ndio? Governor support yenye amempatia mimi nikiwa kama MCA. Unfortunately, I'm not a member of health committee wa bunge. Ningekuwa pale na najaribu kucheza kama mimi. Lakini I'm afraid to committee. Tutahakikisha ya kwamba tukiletewa mambo yenu inapita bila kupingwa, si ndio?
Kwa hivyo sisi MCAs tutawasupport mambo yote yale mnataka. Ikikuja kwa bunge yetu tutaweka pale na tuseme hawa governor angalia, tutapitisha. So governor, continue doing the good job and supporting this team. Na mimi nikiwaona hivi governor, wakati unakuja kufungua hospitali pale Ruaka, kwa sababu inaendelea kujengwa, tulikuwa na wewe ground breaking. Unajua mimi niliita watu wa Ruaka wakuje pale ground breaking, but many of them walikuwa tu busy busy huko. Unajua hawa watu ndio walikuja wengi. So mimi nilikuwa nimekaa pale tu, nilikuwa naona hizi apron. Sasa anasema governor amekuja na amekuja na watu wake wote hapa. Sasa si atauliza MCA kwani hana watu hapa Ruaka? You are doing a very good job. Governor akienda mahali mnakuwa pale, mnaonekana. Yaani na hiyo ni ile kitu ya maana sana. Sawa sawa. Na tunafurahi sana tukiwaona. On Friday niko na medical camp, ndio nilikuwa nimefanya nikuja kuona governor, tumeongea na governor, hata akaniambia usiende, tuko na watu wa mahospitali pale, tumalizane na wao alafu tupange hiyo mambo yako. So Mrs. Karoya, ulikuwa umenipigia simu kuniuliza mambo ya medical camp. Hiyo tunapangana hapa na governor, iko on Friday. Ndio watu wa Ndenderu ward na wale wa surrounding Banana wapi hao wote wale wataweza wakuje kwa hiyo medical camp. Niko na cousins ambao wako na hospitali huko Moro, they are doctors, wakasema December, mheshimiwa, tunaleta hospitali yetu Ndenderu. Na wewe ujipange na governor, tushikane, tukue na watu wengi, tuangalie mambo ya afya. Si ni sawa? So tutakuwa na madaktari wa meno, wa masikio, wa kifua, wa sukari, wote tutakuwa hiyo siku na medical camp na governor anatusupport. Si tupigie governor makofi. Nikimalizia ndio nipatie Mheshimiwa Moses aongee. Sisi tumekuwa na ugonjwa, na hii ugonjwa tumekuwa nayo, nataka tupone. Tuombe tu Mungu tupone hii ugonjwa, watu wa Kiambu. Mnajua ni ugonjwa gani? Mnajua ni ugonjwa gani? Governor, ile ugonjwa tumekuwa nayo ni ugonjwa mbaya sana hapa Kiambu, ya kwamba tukichagua mtu miaka 5 ikiisha tunapeleka nyumbani. Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Hiyo si ni ugonjwa? Hiyo si ni ugonjwa iko hapa Kiambu? Sasa mimi naomba kitu moja. Naomba kitu moja. Tulikuwa na gavana wa kwanza Kabogo, tukakuja na wa pili Waititu, tukakuja na watatu. Sasa tutakuwa tunafanya hiyo mchezo? Hapana, we have to break that, si ndio? Huyu gavana ile kazi amefanya, miaka 2 haijawahi fanyiwa na hao magavana wote walikuwa hapo mbeleni. Ni ukweli si kweli? Ni ukweli si kweli? Sasa halafu sasa tuanze kucheza mchezo wa kupeleka nyumbani? Hapana, hata nyinyi hapana. Na tunasema tutamchagua na ile chama atakuja na akuwe na hii, akuwe na ingine, sisi ni yeye tunataka, si ndio? Miaka 10 ni sawa? Bas, governor, mimi najua tumefanya kazi pale Ruaka Ndenderu, tumejenga hospitali pale Ruaka na tunajenga ingine pale Ndenderu dispensary. Hiyo kazi yote unafanya, jipange, yako ni 10, ujipange twende mbele. Tumesikizana? Na mkisikia tukiongea pale assembly MCAs tunagongana kichwa kidogo na governor, mjue bado tuko na kazi yetu ya oversight. Si sawa? Unajua wafanyikazi wake wanaweza kuwa wanafanya kazi nyingine hatutaki, si ndio? So ukisikia MCA tunapiga kelele, si governor, ni watu wake tunaweka kwa laini, si sawa? Ndio tumalize pamoja. Hapo ni sawa? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Asante, wacha tumkaribishe Mheshimiwa Moses kwa maneno machache ndio tuweze kumkaribisha Deputy Governor.
Thank you, thank you. Your Excellency Governor Kimani Wamatangi, Deputy Governor, and our health soldiers. Our health soldiers. Muriega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Asanteni sana. Mimi unajua nimeingia pale, Your Excellency, nikaangalia, nikauliza hawa watu wote ni kina nani wako hapa? Nikaambiwa hawa ni CHPs. Wacheni niwaambie kitu moja. Ile serikali ya kwanza ya ugatuzi wakati iliingia, niĩ nĩ ndarĩ ũmwe nĩ ndathurĩtwo, ndarĩ MCA 2013 2017, na thĩinĩ wa the 5 years, hiyo miaka 5 ambayo tulikuwa hapa kwa hii assembly na county ya Kiambu, Your Excellency, Mimi sikuona mkutano, hata sikujua kuna watu wanaitwa CHP. Saa hii ndio nimejua. Muthuri ũyũ no abata kana tu abata? Muthuri ũyũ no abata kana tu abata? Wĩira wa ma na ti harĩa mũndũ etuaga. Mimi saa hii ndio nimejua kuna CHP wakati tumeingia hapa. Na niwarudishie shukurani sana, sababu tumetembea na tumezunguka. Tumetembea Kiambu na tumezunguka sana. Ile kazi ambayo mnafanya andũ aitũ gũkĩheanwo ngerenwa Kiambu, andũ arĩa mabatiĩ gũkaheo ngerenwa ya mbere Kiambu gavana nĩ athuri aya na atumia aya. Hawa watu, and sorry, let me tell you, reke ngwĩre ka scenario kamwe kangorire gwakwa mũciĩ kũrĩa gwitũ Gĩthobokoni. Kuna msiba ilipatikana kwa shule. Wakati ilipatikana kwa shule, mtoto mmoja alikuwa mgonjwa and then akaaga, na pole sana. Sasa mwalimu alikuwa ananipigia simu ajue tutafanya aje. But tukiongea na yeye hata kabla hatujamaliza ndio tujue nani ataenda kuongelesha mzazi wa mtoto. Alinipigia simu akaniambia amepata CHP wako hapo, wanauliza kwa mzazi ni wapi, waende wakamuongeleshe. Au enda rweka atirohe. Koguo gavana, andũ aya to gũthecana cindano ya polio, agagwĩka atĩa, agaguthima cukari na pressure. Hawa wanafanya kazi mingi sana huko mashinani. Haya, ona ũkora rĩngĩ nĩ kũhĩtanĩrio mũciĩ kwĩna mbu yaigwo hau, ũkona nĩ mathire hau. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ile kitu mimi naweza sema ngũtige mbũrũ hanini tondũ hihi tokorwo ndikahota kwaria mbere ya andũ aya, na niĩ nĩ mwahutia ngoro yakwa mũno. Ile kitu naweza kusihi governor, tondũ hawa watu umewaita na hawajaitwa, umewarudisha pamoja, umewaonesha the importance of our county. Hena maũndũ ma kũhoya haha, mangĩ mekũgeragĩra rwĩmbo-inĩ, mangĩ magwĩtwo, mangĩ merwo, ũngĩaiga gumboot, ũngĩaiga kĩburana, ũngĩaiga mũrorwo wega na health insurance ya tondũ nĩ mũrathiĩ kwĩna andũ mena mĩrimũ itiguo. Koguo maũndũ macio maugo ona kũrorwo ũhoro wa kandi ciao cia thibitarĩ, maũndũ macio gavana niĩ nĩ ngũkũria tu na gĩtĩo ndĩnyihĩtie ma maya Ngai, na tondũ nĩ njũĩ, na tondũ niĩ nĩ njũĩ twĩ gavana mwega mũno. This is the first governor ũrĩa ũrathikĩrĩria na wega wa mũthuri ũyũ muona, mkimuona hapa, huyo hakunywangi pombe, hapendi wasichana, hapendi nini. Huyo is a sober man. This is a sober man. If we have a sober person in Kiambu, is Governor Kimani Wamatangi. Koguo niĩ ndĩmwĩre atĩrĩ na ndĩmũhakikishĩre mũkiuma haha. Niwahakikishie mkitoka hapa. Unaona hiyo maneno yote mumeomba, mimi najua gavana atatimiza, sababu ni mtu anasikiza. Hiyo ingine Namburu amesema anything pertaining you that will come to our assembly, kindu gĩothe kĩramũhutia ambayo itakuja kule kwa assembly, tutasimamisha hizo biashara zingine zote, tufikirie juu yenu. Mungu awabariki sana na tunawapenda mwisho. Asanteni sana.
Asante wana CHP, wacha tusikie maneno machache kutoka Mheshimiwa Ting'ang'a kutoka Kiambu.
Unaona mimi ni mfupi. Mungu ni mwema. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ĩ mũndũ nake. Ĩ Wamatangi. Gavana, umesikia vile wamesema Wamatangi no mwega. Kwa majina naitwa Maora Lawrence. Watu wa Ting'ang'a wananijua Maora wa Napoleon. Usha wa Napoleon ndio huyu. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mahali hapa. Mi huwa nasema kitu kimoja, Your Excellency. By the way, tulikuwa na mazishi huko kwetu, kuna kijana wa bodaboda alikuwa anazikwa leo. Na gavana nikiwa huko nikasikia hapa ni kama kuna nyuki, nikasikia nzzz, sana nikasema acha nipitie nione nini inaendelea. We mundu wa goro na niguga kaundu kamwe tu, chair. Ndani ya assembly wananitanga chairman ya uji na mayai, kwa maana mimi ndio chairman of education. Twana nĩ tũrarĩa matumbĩ kana tũtirarĩa? Nĩ tũranyua ũcũrũ kana tũtiranyua ũcũrũ? Wanapatiwa aya, kumbe mnajua wanakunywa maziwa. Nĩ mũraheo basarĩ, nĩ ciramukinyĩra, nĩ kũrakwo ECD irathi, tigai maheni. Aya, tuga nĩ kũrakwo. Gavana, unajua si mimi, hao wanasema zinajengwa juu wanaona.
Sasa gavana, mimi niseme tu kitu kimoja. Kuna wanyama wawili, kuna mmoja anaitwa inzi, mdudu, na mwingine anaitwa nyuki. Inzi anaendanga pahali kuna chafu, kuna damu, pahali kuna takataka, na akitembea analeta magonjwa. Niguo katiguo? E njuki thiaga kundu kwi mahũa, kundu kũranunga wega, yainuka inukagia kĩ? Andũ aya wanajua. Gavana, sasa wewe sasa ni ile tunaitanga, sijui kama kuna king? Kuna ile nyuki ile kubwa tunaitanga king queen. I mean tunaitanga king bee. Juu sasa hatuwezi sema huyu ni queen, si ni king. Gavana, andũ aya nĩ andũ aku. Na gavana, andũ aya ĩ nĩ njũkĩ ciaku kũrĩa matũra, matũmwo marute wĩra mwega matũra kũrĩa macinani, tondũ andũ aya niĩ nĩ njũĩ kumi bila nĩguo na wakĩigua gavana ti niĩ ndaiga wewe bila kupingwa. Mimi nitasema tu kidogo tu gavana, ndio nikae chini, tutakushikilia. Na mimi wacha niseme kidogo, tukiona tunagongana kidogo gavana, ni kunyoroshana tu, kunyoroshana ni kuruga turaruga nigetha twake Kiambu. No niĩ ndarĩ kuo 2013 twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mose, ndarĩ kuo 2013 na 2017. Niĩ maũndũ marĩa thiĩte ngĩonaga na mũthuri ũyũ ndirĩ ndona. Rekei ndĩmwĩre, ira tũrarĩ na atungatĩri haha, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ MCA hĩndĩ ya mbere niĩ ndionire. Rĩu mũthuri ũyũ tũmũnyitĩre na mahoya tondũ ena kĩoneki yako na ndoto mzuri of making Kiambu great again. Na mimi nasema hivi chair, ndio nikae chini, watu wa Kiambu sub county mupo? Watu wa Kiambu County muko? Gavana amepitisha Ting'ang'a, na musikize, nijue kwina andũ a Ting'ang'a na andũ a Ndumberi na andũ arĩa bai. Nĩ tũraka thibitarĩ ya ciana ya twana, newborn unit, ati watoto mama akiwa mjamzito ata ekumenyererwo e mundu ena nda mwana nigetha nginya aciare mwana ucio. Muthuri uyu githĩ ndarĩ na kĩoneki? Nĩguo katiguo? Koguo tũmũnyitĩre na mahoya na tũtige itherũ, tondũ kahinda gakinya 2027 tũtikenda itherũ, kahĩndĩ geke atĩa? Tũgacokia ũ? Ona ithuĩ mũgatũcokia. Ngai witũ amũhe favor, Ngai witũ amwende. Asanteni sana.
Asante sana. Situpigie hawa waheshimiwa makofi. Wanatosha ama hawatoshi? Governor, ndio niweze kumkaribisha Her Excellency Deputy Governor. Mimi niko na ombi moja ya mwisho. Vile hawa watu tunawatuma wakashughulikie wale hawajiwezi, Governor, ngina andũ aya ndamarora ũguo, tũngĩmatũma matũteithie ku identify andũ arĩa mena thĩna basarĩ-inĩ no matũteithie. Nĩguo kana tiguo? Si munajua kijiji yote wale ambao hawawezi fikiwa, na nĩ mwendete gavana amũtũma nĩ mũgũkinyia. Gavana, hawa watu wamejipanga vizuri sana, na mimi nikiwaangalia hivi, hawa ni watu waaminifu. Nĩguo kana tiguo? Kwa hivyo gavana, mimi ninakuomba, hata kama ni kujipanga, tutajipanga. Hata ukisema tupunguze zetu tuongeze ili hawa CHP wapate, sisi tuko tayari. Nĩguo kana tiguo? Ya mwisho kabisa, wamama hae, wamama mpo? Wamama mpo? Gavana, mimi huwa ninasema mara mingi, mama akikuahidi atakupea kitu lazima akupee. Nĩguo kana tiguo? Kana nĩ mwacenjirie atumia mũrũgamo na ũrĩa? Gavana, hawa mama mimi naona 2027 watakutoa nyumbani kwa mama Wambui wakuje wakufanye gavana mara ya pili tena. Kweli ama sio ukweli? Kwa hivyo gavana, usikuwe na wasiwasi, jipe nguvu kabisa. Na gavana, ũguo waigire ndũgũthaka siasa cia kũrĩa igũrũ, nĩ wekire wega. Nĩekire wega kana ndekire wega? Gavana athake cia Kiambu nĩguo mũrenda harĩa igũrũ atigane na atĩ atigane na kĩ? Ithuĩ tũrenda maendeleo gũkũ gwitũ Kiambu. Na asanti sana gavana. Ninataka nilete apology ya Mheshimiwa Mohenja na kamati yake ya health. Ni vile wako na shughuli za bunge, si ati ni kukataa, walikataa kuja, Nĩmwamũkĩra ngeithi cia chairman wa kamĩtĩ ya health etagwo Mheshimiwa Muhinja na kamĩtĩ yake amenieleza nilete salamu zake gavana, na unajua ni rafiki yetu, na kwa hivyo sisi kama bunge ya Kiambu tuko pamoja. Kwa hivyo kwa hii ruhusa yako gavana na ruhusa ya waziri, mniruhusu nikaribishe Her Excellency Deputy Governor ili aweze kunena na sisi kisha aweze kumkaribisha. Wana CHP oye! Asanteni sana.
Asante sana gavana wetu mstahiki Daktari Kimani Wamatangi, wawakilishi wadi za kaunti yetu ya Kiambu, mawaziri wetu Daktari.